Karibu katika Sabini Sport Update. Nikufahamishe tu, jana usiku kuna michezo ya ligi kuu nchini Uingereza imeweza kuchezwa, mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Manchester City, mchezo ambao umepigwa katika dimba la Etihad Manchester, na timu ya Arsenal kuweza kupoteza kwa goli 4-1, magoli ambayo yalifungwa na Kevin De Bruyne akifunga magoli mawili, lakini pia Erling Haaland akifunga goli moja, na goli lingine la Manchester City likifungwa na John Stones akifunga kwa cross nzuri ya faulu ambayo ilikuwa inapigwa na Kevin De Bruyne kuweza kumalizia. Na mpaka mchezo wa Arsenal na Manchester City unaweza kumalizika, Arsenal aliweza kufunga goli 4-1, na hivyo kufanya katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza Arsenal kuwa na pointi 75 na Manchester City kuwa na pointi 73, na Manchester City akiwa na mchezo mmoja mkononi, michezo miwili kumradhi mkononi. Na Erling Haaland ameweza kuwa amevunja rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli mengi kwenye msimu mmoja baada ya kuchukua rekodi ambayo Salah aliweza kuwa anashikilia ya goli 32 za msimu mzima katika ligi kuu nchini Uingereza. Lakini pia Manchester City wamejiweka katika hatua nzuri sana ya kuwa mabingwa wa kombe la EPL kama wataweza kushinda mechi zao za viporo hizo mbili ambazo Manchester City wataweza kuongoza ligi kwa pointi 3. Lakini pia mechi zingine ambazo zimeweza kuchezwa za ligi kuu nchini Uingereza, kuna mechi kati ya Nottingham Forest na Brighton. Brighton ameweza kupoteza kwa goli 3-1, lakini pia Chelsea ambao wako kwenye hoe hai wameweza kufungwa goli 2 wakiwa pale pale darajani Stamford Bridge. Lakini pia Liverpool wameweza kupata ushindi dhidi ya West Ham ya goli 1-2. Lakini pia mechi ambayo ilikuwa ni mechi kubwa na ambayo ilifuatiliwa na watu wengi ni Arsenal dhidi ya Manchester City, na Arsenal kuweza kupata kipigo cha magoli 4-1. Kwa hiyo kikawaida tu ukiangalia hapo kiuhalisia, Arsenal ni kama tu ameshaanza kukubali kwamba ubingwa ni wa Manchester City, kwa sababu kwa Manchester City kwa rekodi ambazo yuko nazo mechi 10 za mwisho mara nyingi huwa anafanya vizuri. Ngoja tuone, sababu mpira una matokeo kikatili sana. Unaweza kushangaa Arsenal bado akapata nafasi ya kuweza kugombania kombe la EPL. Asante, mpaka wakati mwingine, nikutakie asubuhi njema. Asante kwa kusubscribe na kuangalia video hii. Usisahau kucomment na kuacha alama ya kengele kwa ajili ya notification ya habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuja weekend hii. Kuna mchezo kati ya Simba na Wydad Casablanca siku ya Ijumaa. Tutakuwa live kabisa kukuletea matokeo hayo asubuhi ya Ijumaa kuelekea Jumamosi. Tutaweza kupata matokeo ya Wydad na Simba ambao watakuwa katika uwanja wa Mohammed 5. Kwa hiyo kwa sports mbalimbali, michezo mbalimbali, karibu ujiunge katika familia yetu Sabini TV uweze kupata habari mbalimbali za michezo. Asante, mpaka wakati mwingine. Shout out, thank you very much.